Mtukufu, agizo lako nishaikamilisha.
Ungekuwa umeshakufa. Wanaimaya wote wa Mantale wanaamini kuwa wewe hauna hatia yoyote. Na nilimsikia babangu akiwa na mlinzi mkuu wakizungumza, itabidi upewe adhabu ya kunyongwa. Kitana, hii sehemu sio salama. Naombeni mnifuate.
Kitana mama oh kitana. Kitana eh kitana. Kitana mama oh kitana. Kitana oh kitana. Kitana mama oh kitana. Kitana eh kitana.
Afadhali umerejea kwa haraka. Kuna ujio, na ujio si wa kawaida.
Wacha kurukutanta mantetele. Ni ujio upi huo?
Jana wakati nipo shambani, kuna mtu nilipata kumuona.
Ni nani huyo?
Ni Ngarewa.
Hila mahila mahila hila mahila mashiba. Hila mahila.
Ngarewa yupo katika himaya hii ya Sumve.
Anawezaje kuja katika hii himaya wakati anajua fika ni hatari kwa maisha yake?
Na hicho ndio kinachonipa wasiwasi. Itakuwaje kama chifu akipata taarifa ya ujio wake? Hii haitakuwa na mashaka?
Tunu, una uhakika kwamba uliomuona ni Ngarewa?
Naona unajisikia raha sana kwa yanayoendelea ndani ya himaya na Ndela. Sijui kwa nini babangu aliamua kukuoa mwanamke kama wewe. Unajikuta nani?
Unataka kujua kwa nini babako amenioa? Vipi kama nikikwambia utaweza kumpatia ninachompa? Na bora hata mamako alivyokufa, kwa maana angekuwepo mpaka leo ingekuwa ni fedhea tu kwake, kwa kuwa na binti mpumbavu kama wewe.
Mama Nzula, niache nimuonyeshe huyu mjinga upumbavu wangu ili siku nyingine ajifunze simuongelee vibaya marehemu mama yangu.
Zengeni, hauwezi kutatua tatizo kwa hasira na vitendo vya namna hii. Huyu ni mke wa chifu, baba yako. Si vyema kufanya hiki unachokifanya.
Maneno yako sitayasahau. Hili halijaisha. Siku yako yaja.
Alelelelelele.
Ahusaka, ahus, ha, ahusaka, ahus. Ha, ahusaka, ahus, ha, ahusaka, ahus. Ha, ahusaka, ahus, ha, ahusaka, ahus. Ha, ahusaka, ahus, ha, ahusaka, ahus, ha, ahusaka, ahus.
Kulebe Sumve.
Binti, samahani, unaweza ukanielekeza kwa mwenye mkuu?
Mwenye mkuu? Inaonekana wewe ni mgeni katika himaya hii.
Ndio, mimi ni mgeni ndio.
Unatokea katika himaya ipi?
Natokea himaya ya Mantale.
Mantale?
Eh.
Una shida gani na mwenye mkuu?
Nina mazungumzo naye.
Wakati unapita huko barabarani, kuna mtu mwingine umekutana naye zaidi yangu, ukamweleza kuhusu kwenda kwa mwenye mkuu?
Hapana. Hakuna mtu yote ambaye nimekutana naye nikamuuliza swala la Mwinyi. Samahani sana binti, nakuomba unisaidie. Na shida naye kubwa sana huyo bwana Mwinyi mkuu.
Sawa, nitakuelekeza, lakini mimi sitoweza kufika kule. Umeiona hii njia? Utanyosha moja kwa moja utakutana na njia pacha, kulia na kushoto. Utakatisha kwenye ile njia ya kushoto, utakutana na nyumba moja. Moja tu ndo hiyo hiyo hapo hapo. Ndo kwa Mwinyi mkuu.
Asante sana. Nashukuru sana.
Karibu sana Kitana. Hii ni sehemu yangu ya siri. Nikiwa nataka kujiuliza, kutafakari mambo yanaendelea kwenye himaya. Kwa hiyo huwa nakuja hapa napumzika. Na hamna mtu yeyote anayepajua zaidi yangu mimi.
Samahani, mpaka sasa hivi sijajua nini dhamira yako ya kunisaidia.
Kitana, mimi naamini wewe hauna hatia. Na nimejitahidi kufanya hivi ili nikuepushe na adhabu ya kunyongwa. Na nitajitahidi kadri niwezavyo kumwaminisha baba yangu kwa wewe hauna hatia. Ila kuwa na amani. Nitakuwa nakuletea chakula na mahitaji mengine ya msingi.
Nashukuru sana Mtukufu Zumo kwa msaada wako na kwa ukarimu wako.
Kitana mama oh kitana. Kitana eh kitana. Kitana mama oh kitana. Kitana oh kitana.
Je, wewe ni mtu mwenye matumizi makubwa ya mtandao na unatumia pesa nyingi sana kumaliza kwenye bando? Kama jibu ni ndio, basi solution yako imepatikana leo. Ni Chris Bando pekee. Chris Bando anakupatia bando za Halotel Kwa shilingi 10,000 tu unajipatia GB 10 na kuendelea. Na kadri unavyozidi kuongeza pesa ndivyo GB zinavyozidi kuongezeka. Ndugu zangu, Chris Bando ni uhakika. Bando hizi zinadumu kwa muda wa miezi 8. Unachotakiwa kufanya ni kuwatumia ujumbe au kuwapigia simu na kutuma pesa ili uweze kuunganishwa na bando bei kitonga. Chris Bando anapatikana kwa namba 0766 586 527 au kwa namba 0615 75 43 03. Wakati unaendelea kuangalia namba, wache mimi niendelee kuperuzi. Chris Bando, bei kitonga.
Maginga, chukua na hizi kuni uongezee hapa.
We ni nani? Katika himaya hii ya Mantale sijawahi kumuona msichana kama wewe. Nataka nikutambue wewe ni nani na umelijua wapi jina langu.
Mimi ni bibi yako Binyanza.
Hivyo unamjua Binyanza? Nisikilize binti, nilishazungumza, nilishaweka ili bayana. Sitaki kujihusisha na mwanamke yoyote katika himaya hii ya Mantale. Kama umekuja kwa namna hiyo, basi kaa mbali na mimi. Mwanzoni nilijua labda ni ndoto, nilihisi labda nimelewa, lakini umerudi tena, umerejea tena binti. Kaa mbali na mimi. Sitaki ukaribu na wewe na wala sitaki ukaribu na binti yoyote katika hii himaya ya Mantale. Nitakuja kumfanya mtu kitu ambacho hawezi kufikiria kinafanywaje. Kaa mbali na mimi binti. Hiki ninachokitamka katika kinywa changu leo, nikikitamka tena nitakitamka kwa matendo.
Ni vyema ukachukua hizo kuni, kwa sababu kwa msimu huu huwezi kupata kabisa. Lakini tarudi kuzungumza na wewe.
Dizonga, kuna jambo linaendelea katika himaya. Nasikia kuna mtu anataka kupindua utawala wa chifu. Je, hizi tetesi ni za kweli?
Malkia wangu, mbona hizi taarifa ni ngeni masikioni mwangu? Wewe umezisikia wapi?
Nasikia maneno katika himaya na nahisi kabisa anayehusika ni Malkia Nandela.
Sawa malkia wangu, nini kifanyike?
Nataka ufanye uchunguzi na ukipata chochote njoo niambie mapema.
Aza o baba o baba oria o, ara o baba isi da boria o, adagala hindi da ba boria, adagala zinga ba yi da boria, adagala hindi da ba boria.
Malaika wangu. Yaani kama bahati tu. Nilikuwa napita pita hivi, nimetokea kwenye mwembe mkubwa kule. Kama bahati tu nimekuona kwenye mto. Samahani, na zawadi yako.
Ila hujaniambia nia yako kuja hapa.
Unajua malaika wangu nini? Nataka nikwambie kitu. Katika wanaume mimi ni mwanaume. Unajua kuna watu wameoa lakini yani namaanisha ambelegeje nyonyomi hamna kitu. Unajua ni nani? Mbona uniulizi?
Haya sawa, ni nani wewe?
Unahisi atakuwa nani mwingine? Ni Nombo. Nombo si unamjua?
Namfahamu.
Ndio hivyo. Nombo hapa kanipa kazi. Ninazunguka zunguka tu msituni. Naenda huku, naenda huku, namtafutia dawa.
Ila hujaniambia ni kitu gani ambacho kimekuleta hapa mtoni. Naona unazunguka sana. Unajua fika hii sehemu wanawake wanaoga. Na nyewe wanaume hamruhusiwi kuwepo hapa. Niambie, ni kwa nini uko hapa?
Kwa hiyo jibu langu ndo lini sasa?
Nilishakwambia nitakujibu. Sawa. Kwa unaweza ukaenda.
Aya, ila nina imani kabisa hamna mtu yoyote aliyetuona na kutusikia. Sasa swala la Nombo kuhusu mambo ya nyonyomi ambelegeje usimwambie mtu yoyote. Nimekwambia wewe tu mchumba wangu, sawa?
Hilama hilama hila hilama hilama shiva.
Wacha. Ngalewa, ni miaka mingi sana imepita toka tupoteane mimi na wewe. Ujio wako bado unanitia mashaka. Unatambua fika ni hatari kwako.
Ninatambua hatari iliyokuwa mbele yangu, na ninajua hatuna mawasiliano mazuri kati ya himaya zetu mbili, Mantare na Sumve. Lakini ujio wangu umenilazimu kuja, sio wa kupenda. Himaya ya Mantare iko kwenye hatari, na hivi karibuni inaweza ikaangamia.
Ni hatari gani hiyo?
Kuna mzimu unaosumbua himaya, mzimu wa Kopaku. Nilijaribu kuuzuia na kuufunga, lakini nguvu niliyoiweka inakaribia kuisha, na mzimu ukitoka tu basi utakuja kuiangamiza himaya yote ya Mantare. Hiyo ndio sababu ya msingi iliyonifanya nije. Lakini wakati nakuja kwako nilipita kwenye mkuyu wa kale, na majibu niliyoyapata ni kwamba damu inabidi mwagike kama ambavyo damu ya Kopaku ilivyomwagika. Ila kila nikitazama sipati taswira kamili. Damu ya nani?
Wacha.
Hilama hilama hila.
Nileka Muzinda. Muzinda. Nileka Muzinda. Muzinda. Wacha. Kurukutanta mantetele. Ni ngumu sana kuona kitu kilichopo katika kiza. Lakini mkuyu wa kale ulichokwambira ndicho sahihi. Na ni kweli inatakiwa damu imwagike ili himaya ya Mantare iwe salama. Na damu hiyo inayotakiwa kumwagika ni damu ya mzaliwa wa kwanza katika himaya ya Mantare.